Hatuwezi zuia, hatuwezi ng'ang'ana.
Mkiangalia sisi.
Hiyo kitu haijalipuka. Nini sasa? Sasa inakufurahisha ukichukua.
Naitwa Julius. Chenye kimetuleta hapa kama watu wa mchanga, sisi kama madereva na wenye magari, ni juu ya mmoja wa askari wa hii weighbridge ambayo mnaona hapa ya Juja. Jana masaa kitu saa 11 alipiga risasi dereva mwenye huwa anabeba mchanga. Kwa kilio chenye tumeleta hapa ni kwamba huyo dereva mwenye alipigwa risasi alikuwa kwa kazi yake, hakuwa na shida, lakini hawa polisi wenye unaona hapa wao wanaenda kutukimbiza kwa kichaka juu mahali hata walitupigia, alio jamaa alipigiwa risasi ni barabara ya private. Jamaa mwenyewe gari hata alikuwa hata hakuwa anakimbizana na wao, lakini huyu polisi akachukua bunduki akampiga kwa kile tu juu anataka kupewa hongo. Juu hao polisi wenye unaona hapa hao wamezoea kuchukua hongo. Sasa hiyo anaenda kutafuta magari. Ukiimagine mtu ametoka hapa anaenda kilomita almost 300 kutafuta pesa na anafaa kukaa kwa sensa ili umpe hongo, na hongo yenye unampa unabeba mchanga capacity, lakini anakusumbua tu. Kilio chenye tunalilia serikali ni kama watu kama wa Kenya ama wenye wanasimamia Kenya, kama ni kukaa mahali wakae mahali pamoja, mahali tunajua pamoja. Lakini hiyo mahali ya mtu binafsi anachukua bunduki anaenda kutafuta watu huko kwa kichaka, hiyo serikali ikomeshe hiyo. Na tunatumana mpaka kama kwa Kenya, director wa Kenya na mwenye anasimamia polisi aingilie hii maneno. Juu hao polisi wenye walipiga risasi, hao watu wanasema mpaka saa hii watatupiga risasi. Ndio huyo mtu huu, kama ni polisi hajaajiriwa na watu wa Kenya, polisi hajaajiriwa na mtu wa Kenya, polisi ni mtu wa kutulinda mwenye tunafaa sisi wenyewe. Tukifika kwake tunafeel tuko na security. Lakini sasa imekuwa ukiona polisi wa Kenya, polisi yako nao watu wa ratili, unatoroka, juu anataka kukuua juu tumpei pesa. Hali yake kwa sasa tunaambiwa hali yake sio mzuri juu mpaka saa hii huyo mtu saa hii tunasikia bado hajapigwa picha. Risasi amepigwa kutoka hapa imetokea hapa, na ni mtu ako na familia. Na si hakuna mtu aliibia, hakuna mtu hata mmoja wa mtu ameibia. Ndio tunaomba serikali iingilie kati hiyo maneno. Kabla tusimamishe hii biashara na tutasimamisha hii kazi yote, kama ni hii barabara tusimamishe, tusikizwe hata sisi, juu hata sisi ndio tunalipa revenue. Huwezi niambia gari inakunywanga 20,000, tunalipa kodi, unaenda unalipa cess, unalipa kila kitu, alafu mtu wa kawaida, polisi wa kawaida anakuja na kupiga risasi hapa. Na anakupiga risasi juu unakukimbiza juu hutaki kumpea hongo na hataki kusimama mahali kuna hiyo weighbridge upime, yeye anakukimbiza kwa kichaka huko.
Lakini nao wamechukua hatua, maanake wamekuwa na njaa, wanatufuata mpaka kwa kichaka na kutupiga marisasi sisi. Sasa mimi nimeuliza serikali yangu ya Uhuru Kenyatta, nilichaguana ninyanyaswe mpaka mimi nilichagua serikali niweke vyema. Sasa hii imekuwa ni kama kunyanyaswa, siwezi pata usingizi kwa barabara nakimbizwa. Tungetaka serikali kuja IPOA wafuate sheria, tujue haki ya mtoto wetu aliyepigwa risasi jana. Hatuna ubaya sisi, tumekubali kutii yote wanaosema, lakini imefika kiwango mpaka sisi tumeumia na hatuna ubaya na serikali. Lakini tungeomba kikosi cha IPOA kichukue sheria, maanake huyo askari yuaitwa Baraza mwenye kumpiga risasi, na hata sasa naongea na nyinyi yuko hapa kwa kazi sasa, na hakuna sheria yote imechukuliwa. Sasa sisi tungeuliza kilio, haki ya mnyonge iko wapi? Sisi kama madereva, sisi ulala nje, mchanga uchukue usiku, tuwatembea kwa usiku, tumekubali kutii sheria. Hata ukiangalia sasa hivi mkutano wetu tumeweka sheria, tumezingatia sheria ya COVID, hakuna mwenye amekaribia mwingine.
Hii kazi nimefanya kwa miaka kama karibu 20 na tumekuwa na vita na watu ya Weighbridge juu wamekuwa wakitunyanyaza sana. Tukienda kubeba mchanga wanatupigia magari zetu, hata wanatutoa msituni, wanasema ni barabara wanaangalia ya Kenya, but wanatutoa msituni na wanatudungia gari zetu tires, wanadunga gari zetu tires na wanapiga madereva vibaya sana. Sasa tumenyanyaswa na hawa watu. Tumefika mahali tumekaa chini na tukaelewana na hawa ya kwamba tuta comply na tukaanza kubeba capacity. Lakini sasa juu wamezoea kukula hizi pesa kwa barabara, wanatembea na hizi magari za serikali, wanatukuta huko kichakani. Ilibidi wapige dereva wetu moja risasi. Sasa huyo dereva alipigwa risasi, ako hospitalini saa hii. Sasa sisi tumenyanyaswa kwa muda, tumenyanyaswa miaka mingi, hata sio mwaka moja ama mbili. Mimi niko kwa hii kazi karibu miaka 20. Na sisi tunataka hao watu wenye wanatumwa kwa barabara, hakuna kazi wanafanya.
Ni pesa ya serikali wanakula bure, hiyo mafuta wanawekewa ni ya kwenda kutafuta pesa zao za mfuko. Sasa saizi hata tukijaribu kumaliza hiyo bomba yenye tunabeba, hawataki iishe juu wamezoea pesa. Sasa heri serikali ichukue hatua, wajue vile hii kazi itafanywa kwa barabara, wajue vile watafanya, kwa sababu tunanyanyaswa sana. Hatulipi pesa yoyote, lakini kuna wakati hata last month kuna gari yangu ilishikwa, ilikuwa imepitisha tani 1, wakaniambia kama siwapei pesa wataistaki na rule ya East Africa. Gari yangu ilikaa hapa mwezi moja kwa sababu nilikataa kutoa pesa, mpaka wakanistaki na rule ya East Africa, nikastakiwa na 180,000. Hata imemaliza mwezi hapa na ni alone, nimeitoa juzi.
So waliweza kumpiga risasi kwa sababu ya hasira zao ambazo hatujui zilitoka wapi, kwa sababu hakukuwa vita, hakukuwa nini, lakini aliweza kumshuti tu na alisema na mdomo ati atampiga. So tunaomba ambao wako na uwezo waweze kutusaidia haki ya huyu dereva iweze kupatikana, kwa sababu yeye hakuwa na makosa, hapakuwa na vita, na tujui sababu ya hiyo risasi ilitoka wapi. Hajaweza kufanyia operation kwa sababu alipelekwa Embu. Embu akasema wakampa rifaro aweze kuja Thika Nursing. Kufika Thika Nursing akaambiwa atafanyiwa operation asubuhi. Asubuhi kapatikana huyo dereva hana damu. Sasa ni damu inatafutiliwa ili aweze kufanywa operation. Kwa hivyo bado ako katika ile hali ambayo alikuwa jana, hajaweza kutibiwa. Hatuelewi sababu yao kwenda, kwa sababu mahali mchanga inachotwa ni mahali ambako ni corrugation, hakuna rami, hata waliwapata mahali hakuna rami. So hatuelewi ni nini ilikuwa inawapeleka huko, na waliweza kufika huko na vile walifanya hiyo kitendo wakaweza kuondoka tu, hakuna kitu ingine waliweza kufanya. So hatuelewi sababu yao na hatujui mahali wanafaa kufika kuangalia ama ni rami ama ni mchanga, ndio tujue mahali ambako tutakuwa tunapitia.
Ona yake manyita mathiĩte
Mmesend message.
already ile message nimesend kama.